Central na hiyo ni kweli.
Hao ndio waende.
Lakini sisi kama wetu wa Nyanza wapakie.
Lakini huku kwingine aache vijana wetu wa Nyanza na Western wabaki hapo walinde nchi.
Wapakie. Laki, hiyo ni ukweli, lakini mimi nataka hao venye unaona askari ni askari bwana. Ona venye hao watu bwana, hao watu walitufinya bwana wakati tulikuwa tunatafuta haki yetu. So waende wakufe huko. Ndio 2027 Ruto akiwa anataka kuiba hatutakuwa na askari.
Akili.
Maaskari watakuwa wamekufa huko. Kwa hivyo askari ni askari bwana, hata huko hata NYS waende bwana, tubaki tu bwana. Hatutaki Ruto, peleka hao maskari wote waende wakufe huko, ndio tujenge hizi. Waende wote kabisa na wasirudi.
Wakuwe maiti
Ndio come 2027 kama unataka kuiba ujaribu na tutamenyana, eh? Tutakimbia na wewe kimbikimbi bwana, hakuna kitu unatufanyia. La mwisho nataka kusema hivi, kuna watu wengi wanajifanya ati Ruto ndiye anapea baba hii kiti. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Well, let me tell you, wakati Ruto aliingia tu uongozi tu kwanza, the first thing alifanya alihakikisha ati baba afutwe kazi. Si baba alikuwa chairman wa infrastructures, na wakati Ruto aliingia serikali, si aliongana huko mpaka baba akafukuzwa. Nataka kusema hivi, Ruto hataki baba aende huko. So ona tu wakati Obasanjo alikuja, the former president who should meet Ruto in the State House. Ruto aliposikia Obasanjo anakuja na good news ya baba, Ruto akakimbia akaenda mpaka Murang'a, ndiye anaenda kwa campaign. Mpaka hiyo MOU, hiyo signature ilifanyiwa tu hata kwa tent. Kwa hivyo Ruto anadanganya tu. Ruto hataki baba aende huko. Ruto akona mauchungu yake, anaona baba akienda huko baba ataziba mwanya yote yenye ataiba. Kwa hivyo sisi tuombee tu baba, Mungu kama amesema aende huko, aende na hakikishe come 2027 Kalonzo Musyoka awe president wa Kenya.
Nani?
Na Babu Owino.
Oparanya. Oparanya.
Ngoja nilie kwa Oparanya.
Ya Oparanya ndio president.
Okay, ngoja.
Oparanya.
Viti imeshagawa bwana.
Oparanya ndio president.
Kalonzo ni president.
Oparanya ndio president.
Oparanya.
Ni president.
Oparanya. Ngoja. Heri ulete bwana, maneno ya Oparanya tumekataa bwana. Heri uongee juu ya senator wa Nairobi.
Oparanya.
Sifuna. Sifuna ndio mwana youth kama mimi bwana. Inafaa kuwa vice president. Kalonzo.
The AU chairman kwamba the chances are the Luo community itaback Ruto na sio Kalonzo.
Okay, so I'll answer that one, but I will also answer something which I wanted to say because I have to go somewhere. First of all, let me tell you what. Luos, there's a way Luos were designed. You have to understand that we have a mold. Luos don't follow money. If we wanted money, we could have taken that money long time ago. So for us, we know that Ruto supporting Raila is good for us and good for Raila. But that is not equal to political capital. Politically, we shall decide very differently. This AU is not a political position. This AU is a Kenyan government job. And I can tell you, it will be difficult for a Luo to see Ruto the same way they see Raila. So I can tell you that only stupid Luos, if at all they are, because Luos are not stupid. Only stupid Luos, wale mama yao walikuja na wao, wanaweza pigia Ruto kura kwa sababu ya kupatia Raila kazi. Kwanza hiyo kazi sio ya Ruto. Hiyo kazi is for the government of Kenya. So that is a government job. In fact, Ruto is not enough to give to Baba. Sasa nikwambie, Wajaluo wakipigia Ruto kura kwa sababu ya amepatia Raila AU, Wajaluo waende kupiga kura Uganda kwa Museveni, waende kupiga kura kwa Rwanda kwa Kagame. Kila namejua hiyo ni urafiki wametengeneza na it does not translate to votes. But let me now say what I want to tell you. For me, what I want to tell all Kenyans and even you listening to Bunge la Wananchi, kuna something tunafaa tuwe na uoga sana tena zaidi, kwa sababu Ruto wamekutana na Raila na Museveni huko Kisozi, wakakubaliana Raila anaenda AU. All of a sudden kuna kitu imenishtua sana. All social media are speaking positively about Ruto. Ni kama kwenda huko Kisozi na Raila na Museveni, Ruto amekuwa malaika. Kusaidia Raila kuwa AU haijamaanisha bei ya unga imeshuka. Kusaidia Raila kwenda AU haimaanishi bei ya mafuta imeshuka. Haimaanishi ufisadi imepungua. Haimaanishi deni wanachukua kiholela holela imeisha.
Haimaanishi ya kuwa uchumi ya Kenya imeimarika. Mafuta haikushuka baada ya hiyo mkutano. Sasa mimi nataka kusema hata